Je, ni kweli Michael Jackson aliwahi kuja Tanzania akaishia airport akisema Tanzania inanuka? Karibu sana kwenye The Hideout. Kuna hadithi moja maarufu mtaani inasema kuwa Michael Jackson alipofika tu airport ya Tanzania aligeuza kwa sababu hakupendezwa kabisa na mazingira ya Tanzania. Kwanza kabisa hii hadithi siyo ya ukweli na ni ya kupuuza, kwa maana mwezi Februari mwaka 1992 hayati Michael Jackson alifika nchini Tanzania akiwa balozi wa ziara ya Umoja wa Mataifa na alipokelewa kiserikali kabisa na waziri wa mambo ya nje wakati huo hayati Hassan Diria. Michael Jackson alitua jioni moja uwanja wa ndege wa DaresSalaam akiwa amevalia shati la kijani lenye mikono mirefu, suruali nyeusi, kofia nyeusi na akapandishwa kwenye Mercedes Benz iliyompeleka Kilimanjaro Hoteli, yani Hyatt Regency ya sasa. Mashabiki waliokuwa na habari za ujio wake walijazana uwanja wa ndege wa DaresSalaam walau wapate nafasi ya kumshuhudia mwanamuziki huyo, wakati huo akiwa na umri wa miaka 34 tu. Mbali na wale waliomfuata hadi hotelini, wakaungana na wale wengine waliokuwa wakimsubiri hapo kumshangilia kwa mayowe ya furaha. Pia mashabiki wengine waliokuwa na habari za ujio wake na ratiba yake walijitokeza kwa wingi sana kumshangaa vilivyo The Wacko Jacko alipotembelea shule ya watoto wenye utindio wa ubongo Sinza kesho yake. Katika ziara yake hiyo ya siku mbili nchini alikutana na mkuu wa nchi ambaye wakati huo alikuwa ni Rais Ali Hassan Mwinyi. Sehemu pekee aliyoshindwa kufika na alitamani kwenda ni Ngorongoro. Sababu kubwa ilikuwa ni ukubwa wa ndege yake iliyokuwa imebeba zaidi ya watu 60,000 na isingeruhusiwa kutua mbugani. Hivi ndivyo Michael Joseph Jackson alivyofika Tanzania na kushikana mikono na watoto wenye utindio wa ubongo pale Sinza zaidi ya miaka 25 iliyopita. Je, ulikuwa na umri wa miaka mingapi wakati mfalme wa muziki wa pop wa Marekani hayati Michael Jackson alipoitembelea Tanzania mwaka 1992?